Hawa ni mapacha wawili ambao wameungana, means kwamba ni mtu na dada yake, lakini wanashare mwili mmoja. Sasa nataka nikupe ka historia kafupi tu, means kwamba nikuelezee kidogo alafu uniambie mtazamo wako ni upi, kwa sababu hii story mimi nimevutiwa nayo kwa namna moja ama nyingine, nikasema nije ni share na wewe ambaye unaangalia KASACO Media muda huu. Mapacha walioungana wametawala sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mara baada ya mmoja kuolewa na mchumba wake wa muda mrefu, huku mwenzake akichagua kabisa kubaki single, ingawa wanashare mwili mmoja. Wamekuwa wazi kuwa kila mmoja ana utu wake, mawazo yake binafsi na maamuzi yake binafsi kwa kila mmoja. Ndoa hiyo ni ya dada mmoja pekee na mwenzake ameonyesha kumuunga mkono kikamilifu. Hali hii inathibitisha kuwa kuunganishwa kimwili hakumaanishi kushare ndoto, mapenzi au njia moja ya maisha. Wote wameeleza kwamba faragha na heshima ni muhimu kwenye maisha yao ya kila siku, kwa kuwa kila mmoja ni mtu tofauti. Wanapanga mambo kwa makubaliano kuhakikisha kwamba kila mmoja ana nafasi ya kufanya maamuzi yake binafsi. Sijui umeelewa. Lakini pia hadithi yao inatufundisha kuwa bila kujali changamoto za maisha, uhuru wa kila mtu kuchagua au kutafuta njia yake binafsi ni muhimu, na kwamba msaada wa mwenzako unaweza kuimarisha uhusiano huo. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa najaribu kufikiria kwenye ufahamu wangu wa akili ni kwamba hawa ni mapacha wawili ambao mwili wao umeungana. Umenielewa? Ni kwamba mwili wao umeungana na wanashare mwili mmoja. Sijui mmenielewa ninavyozungumza, wanashare mwili mmoja, na mmoja wapo kati ya hawa wawili ameolewa na huyu jamaa hapa ambaye unamuona, ambaye ni wapenzi wa kitambo sana. Lakini sasa na mmoja wapo kati ya hawa ni kwamba amekubali kubaki single, lakini ni kwamba amruhusu dada yake kuweza kufunga ndoa na kuolewa na vitu kama hizo, lakini wanashare the same body, wanashare mwili mmoja. Means kwamba once mmojawapo anapokuwa anataka kuingia faragha ya kuingia maybe msalani kwenda kujisaidia, as long as kwa sababu wanashare mwili mmoja, itawapasa wote kwa pamoja waweze kuingia msalani. Sasa kitu ambacho nilikuwa najiuliza ni kwamba mmoja amekubali kuwa single, lakini mmoja amekubali kuolewa, alafu wanashare mwili mmoja. Hii imekaaje kitaalamu? Hii imekaaje kitaalamu? Na unaambiwa ni kwamba mmoja yupo single lakini mwingine amekubali na wanashare mwili mmoja. Hebu naomba uniambie mtazamo wako ni upi juu ya hii story ambayo nimekuwekea hapa, alafu mimi nitakuja kusoma comments ambayo utakuwa umetuandikia. Chao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.